Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu, nakwambia haya, ufanye kazi, fanya kazi. Bwana asifiwe. Mambo ya kusema kama mimi ni mtumishi wa Mungu mkubwa si mdogo, wakubwa wote watumishi tunaona wanafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Fanya kazi, usilemee watu. Usiwe mzigo kwa watu. Usianze kulaani watu. Yaani wewe umenunua ile gari kubwa vile, jamani V8, mchungaji wangu niko na baskeli. Omba. Bwana asifiwe. Nasema haya ni kutia hamasa wewe ambaye unataka kukaa kaa tu kiasara, fanya kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ezra anasema mkono wa Mungu juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema. Mkono wa Mungu ukiwa juu yako wewe, lengo lake kubwa ni kwa ajili ya kukutendea mema. Bwana asifiwe sana. Nehemia sura ya 2 mstari kuanzia 17. Nehemia sura ya 2 kuanzia mstari wa 17, Biblia inasema, kisha nikamwambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Haya, na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Nikawaelezea habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia, nao akasema, haya na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Lakini waliposikia Sanbalati na Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu, walitucheka wakatudharau, wakasema, nini hii mnalolifanya? Je, mtaasi nini juu ya mfalme? Ndipo nikajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu Nehemia alipoona Yerusalemu imeharibika, akafadhaika moyoni, akaita ndugu zake, jamani, naomba tutengeneze mji. Mji umeharibika, kwenye hali ya ukiwa, tunapata mashutumu mengi, tunachekwa. Wengine wakasema tutafanya hivyo. Wakati wanaojenga mji wa Yerusalemu, akatokea Sanbalati na Tobia, wakawacheka, wakasema, hii nini hii mnaofanya? Je, mtakuwa kinyume na mfalme? Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine watu wanawaogopa wakuu wa dini kuliko kumwogopa Mungu. Usiwaogope watu kuliko kumwogopa Mungu. Usimweke mwanadamu yoyote kwenye kiwango cha Mungu. Ni chukizo Mungu. Sanbalati, watu wa kuvunja moyo, na Tobia wakacheka. Nataka nikuambie mchana wa leo, mahali popote Tobia, Sanbalati alipokucheka, mahali popote alipokucheka, mchana wa leo utamcheka kwa jina la Yesu. Utamcheka wewe kwa jina la Yesu, maana umesimama upande wa Bwana. Bwana asifiwe.